Kwenda imagine nilipatanga ni babangu amevaa nguo za mama tena the same same kwa ile bar.
Mama. Mm.
Nimelea huyu mtoto kwa hiyo bar mpaka amefikisha miaka. Akaniambia, Wambui, mama alienda sijui kibarua sijui wapi na bado hajarudi.
Akaniambia Mm.
Venye niliamka, kitu cha kwanza niliulizanga sister yangu, na wewe nikuulize, mama akitoka home kwani alikuwa na mimba?
Mm.
Sister yangu akaniambia ati hata mimi ndivyo hivyo ndivyo mimi nashangaa.
Ati mimba.
Kumfunua uso ndio nikaona hii uso ni ya mama yangu.
Mm.
Na amefunga macho vizuri sana, hata huwezi kusema kuna mahali alikuwa na pain, unaona?
Mm. Mm.
Mimi kurudi hii side ingine, nikaanza sasa nikaangalia sasa, unaona uso wake nikaa iko kule chini, kitumbo kiko huku hivi juu. Nikaanza kushindwa hii, kwani tumbo nayo
Mm. Kama mtu wa mimba.
kufinya finya tumbo hivi nasikia kunalia magrasses ndani ya tumbo. Mimi nikashindwa, ai, kwani mama kwanza alirogwa kitambo akufe ama nini? Nilipata alikuwa anampitishia kwa sehemu yake ya siri hizi chupa nikaa zilikuwa wanagonga zinaenda zikikufianga na huko ndani.
Mm. Nileta
Mtoto kwa gate haraka haraka, ndio huyu mtoto wako, hatutaki vita, ndio huyu mtoto wako.
Hey, mama ndiye alileta ama kijana jamaa?
Mimi wote wawili wakuja wote wawili wakisemanga pole sana. Mimi nikafikiria hawa wamesikia uoga kwa sababu wameona huyu askari.
Mm.
Hai, nilikuwa na askari mmoja.
So ulikuwa na askari? Mm.
Nikamwambia tukatoka hapo na huyo askari kidogo tukateremka mpaka chini huko. Nikamwambia juu wamenipea mtoto, mimi sitaki ugomvi na wao. Wacha mimi niende na mtoto wangu na wewe urudi kazini mwako. Nikachukua pikipiki. Hapo mahali kulikuwa mbali.
Mm.
Kupanda tu motorbike, hata tukuwa tumeenda ka distance karefu, mtoto akaniambia yeye anataka kususu.
Mm. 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 Mm.
Si nishukisha mtoto chini ya, alikuwa na miaka 3 na kitu, 5 to 6 months.
Alikuwa miaka ngapi?
Miaka 3 na nusu ama miezi 5.
So alibeba mtoto wake mwenyewe mwenye mlikuwa mmezaa naye ndiye alikuwa amebeba.
Mwenye kwanza ameitwa mama yake huyo.
Oh, okay. Mm.
Mtoto kaniambia anataka kukojoa.
Alibeba time.
Kwa mbona mtoto anataka kukojoa? Si sasa ni mimi nishukishe mtoto asikojolee mtu wa motorbike, akojoe chini.
Mm. Mm.
He, mtoto kwenda kukojoa. Mtoto ananiambia mama, makojo yangu itoki, sijui nasikia uchungu, sijui nini. Hapo hapo nikaona niangalie huyu mtoto shida yake, shida ya huyu mtoto ni nini.
Mm.
Kuangalia, unaona sehemu yote ya uzazi ya mtoto imefungana yote.
Mm. Hello, a very warm welcome to Tales by Nelima on my story edition. Today I am here with Naomi. This is a home of human incest stories. We make sure that you get the best from us. My good name is Edith Nelima. If you're watching us for the first time, kindly consider subscribing. Now, guys, Naomi was married. She was in marriage, and the husband tried to rape their child. She's here. She's going to tell us more about that. But the fact is, the husband slept with their child. Their own biological daughter was 3 years with some months and put a super glue in her private parts. Karibu sana Naomi, waambie jina yako.
Asante. Majina naitwa Naomi Wambui. Mimi ni mzaliwa wa Lale huko Njoro, lakini nimezaliwa nikiwa mtoto wa kwanza kwa watoto sita, na nikalelewa huko na mamangu na babangu. Although tulirudingi tukatoka huko nikafika darasa la tano kwanza. Tukatoka huko juu ya classes yenye ilikuwanga huko ya 2007. Tukajipata tumeenda Kinangop side za
Kidogo tu. Pandisha sauti kidogo, alafu konde ionekane isi sauti ya.
Yeah.
Okay, endelea.
Tukajipata side za South Kinangop mahali kunaitwa Wakanywa, ndiko tulipelekangwa na mama yetu.
Mm. Mm.
Wakati huu nilikuwa msichana mdogo kaa naenda 17 to 16, nilikuwa 16 naenda 17 hapo.
Mm. Mm. Mm.
Wakati tulienda huko kulikuwa na mashida zingine zilikuwa kwa mingi juu mamake mamangu alikuwa yani sasa acha nimuite shosho, alikuwanga mama mmoja alikuwa mzee, hata angeweza sisi wenyewe kusaidia juu kufika huko hata kanyumba kenye alikuwa anakaa alituambia huku kwangu hamwezi lala, labda niwatafutie mahali kwa kuenda kulala.
Mm. Shosho. Mm. Mm.
Akatutafutia sisi tukaenda.
Mm.
Tuligongwa na baridi hiyo usiku tukalala njaa.
Mm.
Asubuhi yake tukaamka, sasa shushu ndiye akaanza kuita wamama huko hiyo area, mtoto wangu alikuja hivi na hivi.
Mm.
Sasa tukaanza kukaa ni kama Tunachangiwa ndio at least tupate mpaka vyombo vya kulalia, vya kukulia hivyo. Tukaanza kufanyanga vibarua huko na mamangu. Unajua sasa hatungerudi shule juu kule kulikuwa na vita bado, na tu mama angeweza kwenda kuendea transfer yetu ya shule huko. Sasa sisi tuligonga kazi huko almost 6 months tukifanyanga kazi ya vibarua za shamba. Alafu juu mamangu alikuwa na shida ya macho, so hakuwa na make sana sana kulima, so mimi ndio nilikuwa nalima, nakaa ni kaa mimi ndio nashughulikia hii familia yetu sasa ya watoto wengine. Sisi tukakaa, nikakaa niko huko kwa vibarua, nikaona mimi kazi ya kibarua, acha niende nitafute kazi ingine at least niende nione kaa nitaweza kusimamia mama kiasi. Ndio nikajipata Nairobi, nimeenda kutafuta kazi ya maid, nikaenda na nikapata. Mahali niliajiriwa kazi, niliona okay, mimi sikujua kama mimi nilibebwa vibaya ama ndivyo ilikuwa, lakini nilikuwa nalipwa pesa kidogo sana. Imagine hata ingeweza kulipa house rent ya nyumba yenye mama alikuwa anafanya. Alafu juu nilikuwa mdogo, sikuwa na ID, sikuwa na Nilikuwa sasa naenda kuturn 18, so sikuwa nayo.
Ulikuwa miaka ngapi? Ulikuwa unalipwa pesa ngapi?
Nilikuwa nalipwa 1500.
When was that? Ilikuwa lini?
Kulikuwa kitu 2008.
Oh, okay.
2008. Saa mi venye nilifanya kazi na nilijivumilia juu nilifanya hiyo kazi almost 5 months. Nikaona kama inisaidie hata mimi. Na sasa hata nilishaanza anza wakati niliajiriwangwa ile kazi, nikafika hata miaka yangu ya teenager ati so unaweza receive, alafu sina pesa ya kujibuyia pad, so nikitumia mama zile pesa zote mimi nabaki sina. So ilibidi hata mimi mwenyewe niachane hiyo kazi nirudi home, niende nikatafute hata afadhali tulikuwa tunalipwa 200 per day, ilikuwa at least pesa mingi kushinda hii. Mimi nikarudi nyumbani. Sasa mimi nilikuwa home, tulikuwa tunaenda kuchota maji. Wakati mimi nikitoka kuchota maji ndio niliona mbaba alikuwa amevaa, wacha mimi niache kwanza kumuita mbaba juu niliona mumama alikuwa amevaa nguo hizi za Wakorino zenye huwa zinapigwa pasi hivi, unaziona zinaekeleanwa hivi. Alafu alikuwa anakaa ni kaa kikofia kia mauzi hivi. Nikimwangalia venye anakanyanga ni kama anasikia uchungu chini, ni kama yani, alafu nikimwangalia tu ile ya serious, naona kaa namjua. So mimi venye chenye kilikuwa kinanivuta nimwangalie angalie sana ni vile alikuwa anatembea tembea, naona ni weird, yani si kuna kitu yenye anatembea venye si normal, unaona. Mi nikaachana na yeye na nikasema wacha tu niende zangu juu huyo ni mpita njia, si nikaenda. Nikasikia nimeitwa huku nyuma. Kujipindua nikaangalia sasa mwenye aliniita, nikaona ni huyu sasa, huyu mama mwenye naona ndiye ananiita. Nikaona ananifanya fanya hivi sasa, si nikaona nimkaribie niende nimuone vizuri. Kwenda, imagine nilipatanga ni babangu amevaa nguo za mama.
Ati?
Alafu anashindwa kutembea, anashindwa kutembea.
Babako?
Eh, alikuwa ni babangu, alafu anashindwa kutembea, namuuliza daddy, ni nini miguu? Na daddy alicollapse akazimika, yani akakaa ni kaa amefaint. Sasa nikaita mum, kuita mum kumkujia miguu zimefura, hata haziwezi za kukanyaga chini. So tukamchukua tukampeleka hosi. Kupeleka daddy hosi alikuwa anatolewa mamiba zingine zilikuwa, alafu huku kwa uso alikuwa Alikuwa anakaa ni kaa amekatakatwa.
Na mbona alikuwa amevaa hizo nguo?
Sasa hiyo ndio tulikuja kumuuliza baadaye after tulimtoa hosi tukamrudisha kwa nyumba. Tukamuuliza, na hizi nguo zenye ulikuwa umevaa ulikuwa umetoa wapi? Daddy akatuambia ati aliona kuliko atembee uchi, afadhali avae hizo nguo. Tukamuuliza ulitoa wapi? Ati venye ati alienda akapatana na hawa wenye walikuwa wapiganaji, saa venye alitandikwa, akanyang'anywa manguo, akanyang'anywa viatu na akaambiwa asipite kwa barabara, ati akipita kwa barabara atakufia hapo mbele. So ilibidi aingie ndani ya msitu. Venye aliingia ndani ya msitu akiwa uchi, ndivyo alienda akapata nguo zimefichwa, yeye akavaa na akatokelezea nazo. Alafu yeye sasa unajua alikuwa amejuanga mahali alikuwa ametoa bibi yake, so ndo maana alitufuata kule. Sisi tukakaa na daddy, alafu sasa sisi hatukujuanga tumepeleka daddy hospitali atibiwe ugonjwa yenye maybe, unajua tulimpeleka akatibiwe ugonjwa yenye tulikuwa tunaona iko juu, so tulikuwa tunasema shughulikia miguu, shughulikia hizi vidonda, unaona, bila kujua na huko ndani kuna venye alikuwa amegongwa, alikuwa anaumia. Wenye tulienda na mbele kukakaa na daddy alienda akapona, ukaona hana vidonda, hana nini, sasa unaona sasa ako sawa, lakini alishika ni kaa anashikwa na mambo ya kusahau sahau hivi, muda kusahau, anasahau. Unapata sometimes kama kuna siku moja aliniambianga ati anataka nimsaidie maji ya kunywa, nikaendea maji Na nikamletea, akaniambia ati akakunywa na akamaliza, akaniuliza, "Wambui, nilikuambia unipe maji nikunywe ukakataa kunipea maji," na ashakunywa. Sasa nikaanza kumuuliza, "Ai, uko na shida gani sasa juu?" Alafu hii kwa mara ya kwanza, mimi mara ya kwanza nikaassume, ya pili nikaassume, ya tatu hata nikaona mimi nikaona kama sasa hii imeenda ikafika mahali ikakuwa ni serious. Lakini mimi nilienda nikaona sasa hii life juu daddy amerudi, mama ako hapa, wacha mimi nishike njia niende zangu nitafute tafute kazi mahali kwingine wakiwa wawili hivi sasa wataweza kusaidiana na mimi sasa niende at least hata mimi nimekuwa mtu mkubwa nijitafutie mimi mwenyewe. Ndio nilienda nikajipata nimeitiwa kazi Nairobi tena, mahali kulikuwa kunaitwa Buruburu, sijui phase 3, alafu tukarudi tukahamanga huko tukapelekwa Embakasi, mahali tu nilikuwa nafanya kazi walihama wakanipeleka Embakasi. Sasa mahali nilikuwa nafanya kazi, tulienda nikafanya kazi almost
ya nyumba.
Nikafanya kazi almost one year. Nikiwa huko nikaona nichukue ID, nikachukua ID. Nikaendelea tu kufanya kazi. Kuna vile nilikuwa naambia huyu mama wa nyumba juu sasa naye alikuwa ananipa, huyu alikuwa ananipa 5,000. Nikamwambia nipeange 2,000 per month, 3,000 ananiwekea. So hizo 2,000 nilikuwa nazitumia mathe, alafu sasa na hizi zingine ananiwekea. Unaona? Sasa kuna mahali tulifika mahali mtu ni mtu, mnaenda mnakosana, alafu unajua huwezi taka kufanyia mtu heshima ndogo ndogo na ni kwake. So mimi nikamwambia nihesabie pesa zangu nijue kama ni home ama ni mahali nitaenda. Akanihesabia pesa zangu. Mimi nilienda Embakasi nikatafuta kanyumba kalikuanga kasingle, nikalipa na nikanunua ka mattress na mtungi na blanketi, tusufuria na nikanunua blow dry na vichanuo. Sasa mimi nikaanzanga Nilikuwa najua kusukanga tu lines, sikuanga najua sasa sana sana kusuka zingine.
Ulikuwa unajua kusuka?
Sasa mimi nikaanza kufanyanga watoto blow dry, kuwasuka lines za shule. Nikakaa ni kama ninaenda hivyo nikisucceeding, ai, nikaona by the way hata kazi ya maid haikuwa mzuri. Sasa wasichana wenye nilikuwa napea kazi hapo, wao watoto wakiwa wengi nawapea kazi, wanakuja tunashukashukana hizo nywele. Sasa ndio walinifunza tena kusuka nywele za aina zingine. Niko tu kwa ile salon nilikafanya kazi kakapick vizuri sana mpaka nilijipata tunafanyanga kazi hapo tukiwa wasichana wanne.
Salon ilikuwa yako?
Kasalon kalikuwa kangu. Sasa venye kalienda kakuanga kakubwa, sasa nikajipata sasa hata niko na wasichana wengine wa ile hapo nimeajiri kazi hapo. Tukafanya vizuri, tukafanya vizuri, lakini hapo hivyo mahali nilikuwa nafanya kazi niliendanga hapo, kuna kijana alikuwa anakuja hapo kuwa makanga. Nilikuwa namtengeneza dreadlocks. Na tukajuana na huyo kijana muda mrefu sana, lakini siku moja huyo kijana alikuja akadai kwake kumefungwa, anataka nimsaidie mahali anaweza lala kabla kwake kufungulia, lakini mimi sikuwa najua haswa ni yenye huyu jamaa alikuwa na. Sasa unaona sasa ni ule usichana ujinga, hujai patana na mambo kaa sasa, unaona ni sawa tu akuja alalange kwangu. Sasa kijana akakuja mwezi ya kwanza hatoki, ya pili hatoki. Sasa mimi nikakaa ni kama nilioanga, nikaa nilioa. Na tukakaa na jamaa, mimi sasa nikaona sasa hata namfukuza aende wapi? Mimi mwenyewe ndio nilimka. Sasa nikimwambia, sasa nikianza kumwambia ni kama kelele hapo, unaona kila mtu atakuja sasa asaidia jamaa, aseme huyu ndio awacha basi nimuoe tu. Nikaa tu hivyo nilimuoa. Mimi tukakaa na jamaa wangu. Sasa tujui tulikaa sana huyu jamaa nikaa bibi na bwana. Tukakaa huko, lakini jamaa juu kushindanga akiambiwa na watu.
Analipa hata rent?
Sasa wakati aliingia sasa officially akajua sasa yeye atakuwa anakaa hapo, alikuwa anasaidia kulipa hiyo rent. Nikilipa hii mwezi analipa hii mwezi ingine. Sasa venye jamaa alikaa akaanza kusemewa na vijana wenzake, "Wewe umeolewa, sijui nini, sijui nini." Sasa jamaa akaniambia tuhame kule, anasikia aibu. Tuhame kule, tutafute mahali kwingine kwa kukaa. Anioe sasa mimi, sasa mimi anioe. Tukatoka huko, tukaenda Kangemi, ndio akaenda sasa akatafuta kanyumba kengine. So unajua vitu zenye nilikuwa nazo kule ilibidi zingine nipea wasichana wenye tulikuwa tunafanya na wao kazi. Juu sasa unaenda kuolewa na vitu shwari.
Vitu zako.
sasa
Ni kama unajioa.
Ilibidi niwapee wengine. Saa unaona kaa vitu hizi za salon, mwingine nampea hii, nampea hii, wewe enda uanzishe kako kazi katashika. Mimi nilibebanga tu blow dry peke yake, lakini dryer niliuzanga zote. Nikaenda mpaka huko. Mimi nikakaa nikaa nimeolewa sasa, sasa nimeolewa officially huku sasa. Mimi nikiwa mwezi wa kwanza, wa pili, Mimi nilianza kusikia tu, yani unaona mwili ni wewe umebeba, lakini unasikia ni kama si yako, ni kama ni mgonjwa, ni kama si mgonjwa. Mimi nikamwambia nipeleke hospitali, nikaenda hospitali, daktari akaniambia niko na mimba. Alafu kujifikiria vizuri, nikaona hiyo mimba yangu ilikuwa na kitu miezi 2. Vile niliendelea kukaa na huyo jamaa hata sikumaliza mwezi. Mimi nilianza tu kusikia roho yangu tu inamchukia tu for no reason. Kumchukia tu, kumchukia tu. Imagine jamaa alienda kazi, akapata siyuko, nishaenda, mimi nishaenda, nikapack vitu zangu, nikarudi tu kwetu.
Ukarudi kwenyu.
Nikarudi home. Mimi kwenda home na hapo, nikaenda sasa hapo sasa ndio mamangu alikuwanga sana ananipelea story, wakati wewe uliendanga, ukakaa kaa miezi 6, 7, babako naye ati alipatanga kazi Githunguri, ati kazi ya kuchuna majani, na kutoka wakati huo hajai rudi. Ati tena juzi nilipigiwa simu, nikaambiwa niende nimuone, ati alishaanza kuwa mwenda wazimu, sijui anakula matakataka kwa mapipa, sijui nini. Ati yeye akaenda akamuona venye alimuongelesha mbele, akakataa, yani alikaa alikuwa anamtandika, so mama akashindwa. Sasa kurudi kwake alirudi akuje anitafute ndio tumuendee, tumpeleke hata kama ni Mathare, aende akaange huko. Sasa mimi nikashindwa sasa hizi nazo ni za wapi? Alafu sasa kuangalia mama venye nilikuwa namuona ako na stress, nikaona haki nikimpea tena stress zingine nimwambie niko na mimba, mimi mahali nitamaliziwa sijui ni wapi. So ilibidi sasa mimi tena nianze kusaka kazi ingine. Nikapata tena beshte yangu mwingine, nikamwambia natafuta kazi, anitafutie mahali naweza enda kazi yoyote tu. Sasa saa hii hata sikatai, yenye tu nitapata. Imagine hata sikuulizanga ni kazi gani ninaenda. Nikaambiwa Naivasha kuna kazi, niteremke na niende haraka. Hata nilibeba mpaka manguo. Nikienda hakuna kurudi. Nikaenda, mimi kazi yenye nilienda tena, nilienda nikapata kazi yenye ninapewa ni kazi ya bar. Mimi sijaiuza bar. Sijai ingia bar.
Sasa hiyo uko na mimba.
Saa hii niko na mimba. Alafu kuenda sana, alafu mimi si ati hata nilikuwa nimesoma hivi. Nilikuwa mtoto wa class 5, although nilikuwa naenda class 6. Naenda kufika huko, mwenye bar amechukua stock yote, ananipatia kifunguo. Na ameniandikia prices zote za pombe. Mimi niliingia huko ndani, nikajifungia ndani. Sasa mimi mtu akiniitisha pombe kwanza naangalia hapo ni ya pesa ngapi, namwambia nipe pesa alafu sasa nimpatie. Yani nikafanya kazi na ni kama na uchungu mingi sana juu sikuanga najuanga sana sana mimi. Alafu kukaanisha na walevi, stori zingine hata hazikubambi. Alafu sikuanga na mahali kwa kuishi. Sasa ilibidi nipewe dorm yenye ilikuwa inakaa na wao wasichana, juu hao wasichana wenye walikuwa service, Hao wasichana walikuwa service walikuwa na makwao huko.
wale wa bar.
So ilibidi mimi sasa nikaange kwa ile nyumba ya kulala. Mimi ilibidi nilikaanga kwa hiyo nyumba ya kulala. Mimi nimeuza hiyo bar. Sasa ilienda sasa nikashika, sasa nikajua kunaendanga hivi, hata natoka kwa hiyo counter nawapelekea na mimba yangu imefika huko. Nimefikisha miezi 9 kwa hiyo bar. Siku yenye nilienda kuzaa, ndio nilipigianga mamangu simu na nikamwambia niko na mimba. Na sasa niko maternity na ninaelekea kupata mtoto. Saa hiyo nampigia simu nikiwa na uchungu, mamangu akakuja. Akaniambia, "Haina shida, wewe pata mtoto, ukipata mtoto tutaongea." Tutaongea, nikapata mtoto wa kike, nikamwita mamangu. Nikarudi tena the same same kwa ile bar. Nimelea huyu mtoto kwa hiyo bar mpaka amefikisha miaka 5. Nikiwa kwa hiyo bar, bado tu wakati nilikuwa naleanga tu mtoto juu ametembea, ameenda shule, niko tu kwa hiyo bar. Kuna jamaa mmoja hapo tulijuananga na yeye kwa hiyo bar. Na tulijuananga na yeye kutoka nikiwa na hiyo mimba. Alikuwa sasa, ndio sasa alikuja akaanza kunipea story, ati sijui mbona unakataanga nikuoe, ati huyu mtoto sasa unataka kumlelea kwa hii bar, alafu na yeye tena aanze kuuza hii bar, sijui nini nini. Aki yenyewe nikaonanga hata story zenye ananipea, nikaonanga ni kaa ni ukweli, na mimi juu hata mimi sikulelewa kwa bar, yenyewe hiyo future si poa. Hata afadhali niolewe, niende na nitoe mtoto wangu hapa, tukaange na yeye na wapi. Sasa mimi nikaolewa tena na jamaa hivyo.
Mimi nikaenda.
Na ule wa kwanza mlikuwa mnaongea, ulimwambia umezaa ama?
Sikumwambia, mimi sikumwambia. Alafu kweli enyewe ni kaa tulikuwa tumechokeshana sisi wote wawili juu venye nilienda hakunitafuta.
Hakupigia simu?
Hakunitafuta na mimi sikumtafuta. Although mimi nilienda ile laini nilikuwa nayo ya Safaricom ya simu nikaitupa na nikaitupa kabisa. Yaani nilisikia tu sitaki mambo yake. Mimi nilienda nikaitupa nikaitupa tu kabisa, mimi nikaenda nikachukua nikanunua laini nyingine. Sasa tena huyu na yeye venye alikuja akanioa, mimi nikaona kama ni nyumba analipa tu vizuri, mtoto wangu hana madharau na yeye, kwanza hata alikuwa anampenda sana mtoto, anamsomesha mwenyewe. Ilibidi niseme yenyewe hata kaa ni wewe ungefanya nini? Ungevumilia tu kwa ile ndoa. Nilienda hivyo nikajipata nimejifungua mtoto mwingine wa kike ambaye tulirudi tukaita mama yake. Mama yake, Mama huyu bwana sasa.
Mama ya huyo bwana.
Sasa after kuzaa huyo mtoto, wakati mimi nilizaa huyu mtoto wangu wa pili, mtoto akakua akiwa na kitu miaka 2 hivi, na yeye mama yangu akajifungua mtoto mwingine wa kijana, na although akanipigia simu na nikaenda, alafu sisi kwetu hatunanga kijana, huyo tu ndio alizaliwa kwa kuwa mtoto wa kijana. Nikaenda na nikaona mtoto tena, nikarudi. Kurudi nikaanza kushikangwa na ugonjwa wa kuanguka anguka peke yangu, hii inaitangwa kifafa, unaona. Kwenda hospitali, daktari akaniambia ni pressure yangu iko na shida, juu pressure yangu inaanguka chini, inajipata mpaka imefika 20 something, unaona. Sasa daktari akaniambia kitu yenye naweza fanya juu mimi ni young, niweze tu kupata mtoto tugawane hii pressure naye. Nikamwambia kama hiyo ndio dawa na niko na bonus niende nipate mtoto. Mimi nilienda. So huyu mtoto mwingine wangu wa tatu nilimzaa kwa, okay, nilimzaa tu kwa sababu tu ya ile ya sitaki hata mimi kuanguka nisianguke jikoni mara hii ingine kwa tu tugawane na nilimzaa kwa kupenda kwangu. Kwanza mtoto wangu wa tatu. Mtoto wa tatu na bado ni mtoto wa kike sasa. Wa tatu, wakati huo mtoto wangu alikuwa kitu miezi 6, alikuwa anaenda miezi 7 hapo. Mimi niko na sister yangu ambaye
So, ukizaa third born, second born alikuwa miezi 6. Ama unamaanisha nini?
Mtoto wangu huyu wa mwisho akiwa na kitu miezi 6.
Oh, okay.
Huyu wa third born akiwa na kitu miezi 6. Kuna sister yangu alikuwanga class 6 wakati huo. Akanipigianga simu saa 10 ya usiku na nikachukua. Akaniuliza kama mum ako kwangu. Nikamwambia bado. Akaniambia, "Wambui, mama alienda, ati alienda sijui kibarua, sijui wapi, na bado hajarudi." Nikamwambia mimi hiyo story sijui. Nikamuuliza walienda na nani? Akaniambia mwenye walienda naye. Nikamwambia, "Wewe fanya hivi, enda kwa huyu msichana wenye walienda na yeye, umpe simu tuongee na yeye, aniambie mahali alimwacha." Msichana kupatiwa simu aliniuliza kama mama yangu ni mtoto. Nimwangaliange venye nataka. Na kama nasikia nampenda sana.
Na ni sister yako mdogo?
Huyo msichana mwenye walikuwa wameenda na mama. Ati kama nasikia nampenda sana, niende nimchukue, nimweke kwangu. Tukashindwa, ai, kwani hapa kuna kitu kinafichwa? Mimi sikutaka kubishananga naye, nikaambia huyu sister yangu, wewe fanya hivi, rudi kwa ploti. Kwa hiyo ploti kuna vijana wengine wawili tulikuwanga tunakaa na wao kwa hiyo ploti, ambao walikuwa ni kama family friends. Juu walikuwa wanashinda kushinda kutembelea tembelea mama hivi. Nikamwambia aende kwa wao, akaenda. Nikaongea na wao. Nikawaambia, "Nyi fanyeni hivi, kuteni huyo msichana juu mimi siyuko hapo available. Nyinyi mwende mumkute, mumuulize mahali mathe ako." Si msichana akatusi wale vijana pia. Si msichana akatandikwa. Msichana akatandikwa. Sasa hiyo tunaongelelea mwaka ya 2020, wakati tulikuwa na corona. Msichana kutandikwa aliwaambia, "Hapana, wacheni kumchapa tena, cheni uonyeshe mahali huyo mama ako." Si akawatoa kwa nyumba. Na unasikia sasa ni saa 11 inaelekea. Akawapeleka place inaitangwa Ihindu. Akijuanga tu vizuri hata hiyo Ihindu si hapo mahali alikuwa amemwacha. Akawapingisha baridi.
Alafu sistangu na yeye huyu amebeba huyu mtoto mwingine kwa mgongo, na za hiyo usiku yote na hiyo baridi yote inakuanga hivyo. Akawaongesha baridi. Mimi nikapigiwa simu tena ati sasa venye walimgongesha baridi sasa walimshika wamchape vizuri, hata wewe unatubeba vibaya. Msichana akamwambia kujeni, kujeni waonyeshe, kujeni, wacheni kunichapa tena, kujeni. Akaenda akaonyesha mahali alikuwa ameficha kiatu, kiatu kimoja kwanza, si zote mbili, kiatu na jacket. Mimi nikapigiwa simu nikaambiwa ati tumepata kiatu moja Na jacket, sijui na kamask, aka kamask ka corona.
ya mama yako.
Ai, nikashindwa, ai, huku sasa na baridi hiyo na jacket hana, ai. Mimi ilibidi nipande gari, nipande mpaka hapo. Nikaenda mahali hapo, nikapata huyo msichana hapo. Ako msichana ni kafupi, lakini kalikuwa kanaongea venye kanataka. Mimi nilikasirika venye huyu msichana alikuwa ananitusi tu. Yani for no reason ananitusi, ati nikaa mimi nafanga nichukuange mamangu nimbebange kama venye nimebeba huyu mtoto kwa mgongo, nishindange naye hapo, niache kushinda nikienda kutafuta mamangu usiku. Hao vijana walikuwa na karungu, walikuwa nako, nikachukua ako karungu nikamgonga karungu kwa kichwa, si ndio msichana akaanguka. Msichana kuanguka akaniambia, kuja nikuonyeshe mahali mama yako ako, na ukimpata amekufa hata mimi unikufe, lakini uniue, lakini usinigonge tena, usinigonge tena. Si ndio hiyo mimi nikateremka nikapelekwa. Mimi nilipelekangwa nyumba moja ilikuwa ni ploti, na ploti imetengenezwa nyumba moja laini moja, lakini hizo nyumba zote zilikuwa zimemaliziwa na zikafungwa vizuri na kufuli, lakini nyumba moja ilikuwa nyumba namba 7 haikuwa imefungwa. Msichana akaingia. Msichana kuingia, sasa unaona ukiingia ndani ya nyumba ujuangi ndani, wewe huoni kitu. Mimi sikuwa naona kitu. Huyo msichana aliingia akaenda akafika kuona, alafu akarudi akaslide, kuona, nikaona amekaa na ukuta hivyo, akiwa ameslide hivyo, akiwa amekaa akakaa chini, nikashindwa nini kimemshangaza. Si ni mimi sasa na mimi nijipindue hii side nyingine nione cha ameona. Mimi wacha nikwambie, sikuona kaa ni mtu. Nilionanga ni kaa aina ya kitu imewekwa hapo. Mimi mpaka macho ikaacha kuona, nikafaint mwenyewe. Nikachukuliwa nikatolewa nje. Hapo nje kulikuwa na shimo ya maji, sister yangu alikuwa anachota maji hapo wakinimwagilianga. Na nilikaa kaa 30 minutes kaa sijaamka. Mimi venye niliamka, kitu ya kwanza niliulizanga sister yangu, na wewe nikuulize, mama akitoka home kwani alikuwa na mimba? Sister yangu akaniambia ati hata mimi Hivyo ndivyo mimi nashangaa.
Ati mimba?
Juu mimi kitu yenye niliona pale ndani, ai, sikuona ni kaa alikuwa mtu hivi nini.
Ako na mimba.
Nikarudi ndani, nikarudi ndani. Kurudi kule ndani, nikaenda kwanza, kitu cha kwanza so juu sasa unaona hakuwa na nguo, walikuwa wamemfunika na kileso cha Masai, nikaenda nikamfunua uso sasa. Kumfunua uso ndio nikaona hii uso ni ya mamangu. Na amefunga macho vizuri sana, hata huwezi kusema kuna mahali alikuwa na pain, unaona? Mimi kurudi hii side ingine, nikaanza sasa, nikaangalia sasa, unaona uso wake ni kaa iko kule chini, kitumbo kiko huku hivi juu. Nikaanza kushindwa, kwani tumbo naye
Kama mtu wa mimba.
Kufinya finya tumbo hivi nasikia kunalia magrasses ndani ya tumbo. Mimi nikashindwa, ai, kwani mama kwanza alirogwa kitambo akufe ama nini? Si ndio sasa nikafikiria hapa hivi kwa miguu, katikati ya miguu nifunue hii leso, niangalie nione haswa hizi vitu zimeingilia juu. Unaona ukifunua tumbo, tumbo hakuna mahali imekatwa ati zikuwe ziliingililia hapo. Si ndio ulipata alikuwa anampitishia kwa sehemu yake ya siri hizi chupa, ni kaa zilikuwa wanagonga, zinaenda zikikufianga na huko ndani. Chupa zilikuwa zimewekwa chupa mingi hivi. Mimi nilikaa hivi kwanza.
Na ni huyo msichana alifanya hizo vitu?
Ni kaa si ya kufanya. Juu mimi nilikaa, nilimwangalia tu hivyo. Mimi wakati nilitoka nje, wakati nilienda, nilifaint nikiwa nje, nikirudi ndani nilimpata hata yeye amelala ile side ingine, lakini alikuwa na bleed juu nilikuwa naona damu inatoka kwa kichwa inateremka na nina simiti hivi. Na mimi nisiulize ni nini imehappen.
Damu ilikuwa inateremka.
Sikuuliza ni kwa nini kwa saa hiyo. Sasa wakati niliona sasa venye mama ako, ndivyo nilikaa hivyo nikafikiria, nikajiuliza, huyu demu aliniambia nimuue kama mama atakuwa amekufa. Nikijifikiria vizuri nikaona huyu demu si kama yeye aliua. Lakini hiyo nilikuja kufikiria after. Nilikuja kufikiria after.
Juu mimi kitu ya kwanza nilifikiria nichukue mawe nimgonge hapo mahali amelala, hii kichwa itoboke hata yeye waende wazikwe na wao. Mbaba mwingine alikuwa hapo akaniambia, hapana, msichana wewe tulia, huyu madam hawezi kuwa yeye anaweza make kuweka hizi chupa zote ndani ya tumbo ya mtu hivi. Tufanye hivi, huyu msichana apelekwe hospitali apone, apeane wenye walifanya nini, walifanya hivi. Si mimi nikatoka nje sasa nigojee na hawa CID wa polisi wakuja wachukue mwili.
Alikuwa amekufa kabisa.
Wakuja wachukue mwili.
Huyo msichana kwanza nikuulize Naomi, mlikuwa mnaitana aje?
Hata Hakuna, ni kama Hapana, hakuwa anaishi na mama yangu.
Alikuwa anaishi na mama yako?
Ni kama mko kwa, so unaona nini za plot, aina za plot. Mimi naishi kwa ile plot na wewe unaishi kwa hii plot ingine. So tunajuana na kazi yenye tunafanyanga tunaendanga pamoja, unaona? So okay, na kazi yenye nafanya ni the same na yenye wewe unafanyanga. So mimi niende pale nione kuna kibarua nikuje nikuite. Sasa mimi niende nikupange hizi zote. Mimi nikagojea CID wakakuja na wa CID wakakuja wakabeba mama na wakabeba huyu madam na wakapelekwa hospitali, akaenda akatibiwa, akapona, akapelekwa cell. Na yeye mama sasa mimi nikaanza kushughulika venye sasa nitazika mama. Venye nilienda mochari nikaekesha, mimi nilienda nikaandikisha ma statement zingine hapo zilikuwa tulikuwa na vijana makubwa sana tulikuwa tunasaini makaratasi zinaandikwa kwa makaratasi zinakaa magazeti venye zilikuwa kubwa. Kaambiwa sisi tujifanye hakuna kitu kimehappen na hatutaki revenge, ndio waweze kupata wenye walifanya hiyo kazi. Sisi tukarudi. Lakini daktari wa mochari waliniambia wao hawawezi wakaweka hiyo mwili vizuri unless kwanza nipeleke 10,000 ndio mwili ifanyiwe postmortem. Mimi nikasema ni sawa, na wala ujua wakati huo hakukuanga na mahali mtu ati unafanya kazi. Kwanza saa hiyo nilikuanga blocked, hata sikuanga mahali naenda kazi, nilikuwa nakaa kwa nyumba. Ilibidi nikuje sasa nichukue watoto wangu nipande na wao home, niende sasa Eh, nilikuwa watoto watatu.
Sasa hiyo ulikuwa na watatu.
Sasa niende nikaarrange venye sasa kule kutazikanwa, mimi nikaenda.
So alizikwa kwa shosho?
Hapana. Mimi kwenda home nilienda nikaona juu sina pesa, niende kwa chief anipe barua nichangishe huko kwanza nipate hii 10K.
10K.
Niende mama aende afanyiwe postmortem. Mimi nikaenda nikazipata, tukachangisha na wao vijana na sister yangu na mimi tukaenda tukazipata, tukapeleka mochari, na nikaambiwa niende na mtu mmoja wa familia wa kukubali hiyo mwili ni ukweli ni ya mama yetu. So ilibidi niende na huyu sister yangu pia tu bado tukaenda naye, tukaambiwa tuka confirm, tukaambiwa tukae nje afanyiwe postmortem. Sisi tukakaa. Mama yetu akafanyiwa postmortem na tukaletewa hizo glass na ndoo hapo, tukaambiwa hizo glasses ndio zilikuwa zimetolewa kwa tumbo na hizo glasses zilikuwa za aina za chupa za pombe. Alafu huyo daktari wa postmortem akasema mama yetu hajauawa kwa sababu hizo glass. Hizo glass aliwekwa kwa sababu alikuwa amerapiwa, ni kama wafiche evidence walikuwa wamemrape, unaona? Mama yetu alikufa kwa sababu ya kunyongwa. Walimshika mdomo na mapua ndio akose hewa akakufa. Sasa ile kushindwa kubreathe, hiyo ndio ilimuua. After sasa amekufa ndio walimtendea hiyo unyama yote.
Kumrape.
Walikuwa wamemrape na si ati alikuwa mtu mmoja, walikuwa wengi. So hapo ndipo nilikuja nikaona ni kama huyu demu hakuwa anajua chenye alikuwa anasema juu wenyewe hii kurape na kunyonga, huyu demu angefanya hiyo kazi yote. Mimi wakati tulifanya postmortem nilitoka huko.
Na alikuwa na miaka ngapi akikufa?
Mamangu alikuwa na miaka 49.
Oh, okay.
Nilitoka huko tukapanda gari. Kufika hiyo place yenye mama nilimpatanga, nikashuka. Nikaambia sister yangu, "Wewe panda." Najua kwa mara yangu ya kwanza kuingia kwa bar, nilienda nikaingia kwa bar fulani ilikuwa hapo juu, obvious nilijua hizo chupa zilitoka kwa hiyo bar. Nikaenda nikaingia kwa bar. Mimi kuingia hapo nikaona kwanza nikaangalia angalia wenye wamelewa lewa sana, nione mahali nitaenda nikae. Nikaenda nikakaa kwa wazee fulani walikuwa hapo, nikasema nipewe soda. Nikapewa. Huyo mzee akaniuliza ati, "Wewe madam, si ungekunywa pombe na wewe tuone nani atakufa leo?" Nikamuuliza, "Unaongelelea nini?"
Akaniambia ati huku kuna mama aliuawa pale, alikuwa Mukorino juzi, ati na msichana wenye walikuwa na yeye alikuja tu hapa akaitisha pombe, akarudi akatuma vijana hapo akawaambia huyu mama alikuwa na shilingi 300 na simu yake, waende wapate pesa ya kukunywa pombe. Sasa kwanza hata nilikasirika mara 20 na 10 tu. Sasa huyu ananiambia hata hiyo hivyo ndivyo nilikuwa nataka kujua na hata sijamuuliza, ashaniambia. So mamangu ni kama alikufanga hiyo 300 ya kibarua na kasimu kadhaa. Mimi hata hiyo soda hata sikuikunywa, hata sikuilipa, nikatoka nikaenda mpaka nyumbani. Nikaona makasiriko yangu yote.
So ulitaka Kumuibia hiyo 300?
Walimuibia, walitaka waibe hiyo 300. Sasa hata waliiba, lakini mama na yeye jua aliwajua, ndio maana walimfanya hivyo. Mimi ikabidi niende sasa kwa pasta. Niende sasa pasta nishughulikie venye mama atazikwa juu sasa unaona yeye ndio mambo yote, mimi sina ati. Nikaenda nikamwambia pasta, akaniambia kwanza pasta hata nikanyangishia mbali sana, akaniambia nyamazia hapo, hiyo stori yote najua na mimi siwezi fanya mazishi kama hiyo. Nikamuuliza shida iko wapi? Akaniambia huyo mama yako alikufia karibu na alikufia hapo kwa baa, ni kumaanisha alikuwa kwa baa kukunywa pombe. Nikamwambia hapana pasta, postmortem imesema mama hakuwa mlevi, mama hata hiyo postmortem hakuna mahali ilikuwa imesema mama alikuwa mlevi.
But alikuwanga anakunywa?
Eh, hakuwa na mamangu alikuwa mkulima, hakuanga anakunywa pombe. Akaniambia ati yeye hata kama hakuwa mlevi alikufia kwa baa hapo karibu na baa akifanya nini? Sasa mimi nikakosa majibu ya kumrudishia juu nilimuuliza angekuwa ni mama yako akufia karibu na hapo, ungemtupa mochari ama ungefanya nini? Akaniambia ndio tafuta pasta mwingine ndio amzike. Mimi nikaachana na pasta mimi nikarudi nyumbani. Nikaenda nikaanza kuchangisha pesa tena. Mimi nikipata pesa ya sanduku nanunua. Nikipata ya nguo kuvalisha mama nanunua. Nikipata ya kununua ile ingine nanunua. Hata hizo nikapata ya ku
Na siblings wako walikuwa wapi?
Walikuwa tu, sasa unaona huyu mwenye alikuwa nyuma yangu ni huyu sister yangu mwenye alikuwa class 6. Huyu mwingine mwenye alikuwa amenifuata mimi mwenye ako katikati ya huyu wa 6 na mimi sasa. Huyu alikuwanga ameenda kitambo kitambo, hata mama kama bado hajakufa juu. Akasemanga ati ameenda kutafuta kazi na mpaka wa leo hajawahi kurudi home. Sasa mimi nilikuwa tu na hao wengine hao wadogo na sasa huyu mwenye alikuwa class 6, ujue huyu sasa ndiye alikuwa mkubwa.
Oh, okay.
Sasa si hiyo maneno tulikuwa tunafanya na wao.
So burden yote ilikuwa kwako.
Eh, mimi nikachukuana na marafiki hivyo, nikalipa gari ya mochari siku ya kuendea mum, nikaenda nikasign, nikapewa permit, nikapewa mwili, nikamuona hapo, tukapanda gari, tukarudi. Mimi nilikuwa nimeacha nimesema huko kwa Kanywa kunakuwa na kaburi huko, wanichimbia kaburi huko inalipangwa punch na nikalipa. Sasa mimi nilienda direct. Sasa huyu mtu wa mochari ndiye anakuanga na gari, ndiye anakuwa na hii crane ya kuteremsha mwili. So mimi nilienda, nilimwambia aende direct akuwe ameifix. Juu huku hakuna watu wa kuimba, hakuna watu wa kuomba, hakuna watu sijui. Sasa mimi nilienda, halafu hii stress zingine sikuwa nazo. Mamangu akiwanga uhai alikuwanga ananiambia kulingana na mashida zenye tulikuwa tunapitianga, alikuwa ananiambianga yeye wakati atakufa, hata nisikie nitampea umbwa za jirani zimkule, nisiwahi sikia nikiwa na shida, bora nisiwahi peana watoto wake, unaona. So mimi nilikuwa naona kitu yenye naachiwa ni watoto ndio wa maana. So hata wewe mwenye umeenda, ushaenda, ukienda umeenda. Saa tulienda tukamteremsha, tukamzika bila anything.
So ulimzika wapi?
Kwa Kanywa, kaburi ya Gwakanywa. Tulimzika kaburi inaitwa Gwakanywa, Kinangop, huku South Kinangop, za serikali.
Za serikali. Mbona hamngemzika huko?
Kwa shosho. Huko kwa shosho hangepata place ya kuzikwa juu hata shosho, huyo shosho mahali alikuwa anakaa ni kanyumba alikuwa amepewa.
Shosho ya kuzaa mama.
Kanyumba alikuwa amepewa.
Na baba hakumkujia, daddy?
Babangu sasa. Sasa ujua tu kuanza tu kumeka hata kuendea daddy mahali alikuwanga, unasikia daddy alishaanga kuwa mwenda wazimu.
Lakini si alikuwa na kwao?
Daddy alikuwanga na kwao by the way, na huku Njoro, although huku kwao kwenye alikuwanga anaishi huku kwao, Sasa huko mimi sasa huko unaweza ungeenda huko kwa nani sasa? Kama mimi ningeenda kwa nani? Juu sisi huko kwenye tulikuwa tunakaa tulikaanga nyumba za kurent. Ndio tutoke na huko tukuje na huku.
No.
Sasa na mama dadi alikuanga amekufa na babake bado alikuwa anakufa na babangu nao walikuanga brothers wawili. Sasa ningeenda kwa nani? Na huyo brothers wake na huyo brother yake mimi sikuwa najuanga mahali anakaanga.
So
So mimi ilibidi nimzike huko. Mimi wakati nilimaliza nirudi nyumbani. Wakati huo saa wakati sasa Hatukuwa pamoja.
Na bwana yako mlikuwa pamoja bado?
Huyu bwanangu hakukuja mazishi. Tulikuwa pamoja, yes, kwa nyumba, lakini bwanangu hakukuja mazishi. Kwanza wakati alisikia mamangu alikufa, mimi sijui ni wazimu gani ulimuingia kwa kichwa, sijui kama alidhani hata sisi wenyewe ni kukufa tunakufa ama ni nini kili happen. Mpaka mazishi hakukuja. Wakati nilizika mama nilichukua watoto. Sasa watoto wao wa mama kwanza ningewachia nani? Si niwabebe sasa niteremke na wao kwangu. Kwenda na watoto kwangu, mimi nilipata bwana amekaa hivi kwa kiti. Anatingisha tu kichwa na mguu, ananiuliza, "He, mumekuja?" Nikamwambia eh. Akaniuliza tena, "He, mumekuja?" Nikamwambia yes, nimesema tumekuja. Akaniambia, "He, na mnaweza kuja." Nikashindwa hii. Ati ngamusu tunasema nini? Nimesema na mnaweza kuja. Kuuliza kuwa ulikuwa unataka aje tusikuje ama ungesema tusikuje tungekuja tungekaa huko. Akaniambia "Ah, hapana." Mimi nikaenda na huko ndani nikaacha watoto hapo. Venye niliacha watoto hapo, kauliza sister yangu mkubwa, aliuliza sister yangu mkubwa ati kama unaweza unafeel kama unaweza taka kwenda kutembelea mama yako mahali alienda. Na ni huyu aliuliza huyu sister yangu hivyo.
Bwanako anauliza sister
Sasa sister yangu naye kwanza akakumbuka mahali ameacha mama yake, alafu anamuuliza mahali ameenda. Hakumrudishia, alitoka nje akaanza kulilia na huko nje. Na mimi sikumwendea juu huyu mtoto nilikuwa yani nimeshinda nikimpanguza machozi mara nikamwambia hata wewe lia, tukitaka hujatosheleka bado wewe lia mpaka ikushe. Mimi nikarudi kwa nyumba nikakaa hapo nikangoja huyu mzee akatoka akaenda. Wacha mzee aende akunywe, wacha hiyo usiku tupatwe vita. Na tuligonga gongwa tukivumilianga, tukakaa mwezi wa kwanza, matusi ilikuwa inatembea huko. Mwezi wa pili tukienda mwezi wa tatu, kuna mahali nilikuwa nimeomba shule. Mimi sijui inasemanga kama ni ile inaitangwa bahati mzuri ama ni ile bahati mbaya, hapo sijaielewa vizuri. Niliitwa shule mahali nilikuwa nimeombea huyu sister yangu shule aende boarding class 8. Nilimvukisha darasa la saba aende darasa la nane juu alikuwa mwerevu. Mimi nilidai anakujanga namba moja darasa la sita akaenda la saba, darasa la saba ndio alikuwa anakuja namba moja na alikuwa anakuja namba moja darasa la sita, so hakusoma darasa la saba. Mahali niliitwa kuenda kufanyiwa aende afanyiwe interview, alienda akapita. Sasa mimi shida yangu ilikuwa hii moja, tulikuwa tumeachana na huyu mzee, tulikuwa tumekofia, yani tulikuwa tumekosana kosana na yeye kwa nyumba kama jana. Akaniambia yeye ataenda, akachukua mizigo yake leo asubuhi na akaenda, na the same same day ndivyo nilikuwa napeleka mtoto interview. Sasa yeye alienda, nikamgoja aende na hakuwa anajua kuna mahali naenda. Nikamgoja aende, alafu sasa na mimi nikakata nikachukua mtoto nikaenda. Sasa mimi mahali nilikuwa shule kule, nilikuwa nadhani sasa na yeye mzee ameenda kabisa. Kumbe hakuna mahali ameenda. Mimi nilifanyisha mtoto interview, mtoto akapita na nikamwacha shule. Sasa ni kurudi nyumbani. Kurudi nyumbani naambiwa na watoto wale wengine, mtoto fulani hayuko. Ako wapi? Ati baba yake alimbeba, wakaenda na yeye, hata alibebwa tu hivyo akiwa mchafu.
Hey.
Alafu shida ni ile tena, nayo ilikuwanga shida ile kubwa kabisa. Mimi wakati tuliishi na yeye alikuwa ananiambianga tu kwetu ni mahali fulani, sikuwahi kanyangisha miguu zangu huko. Alikuwanga ananiambia kwetu ni mahali, na hiyo mahali fulani, unajua unaweza ambia mtu kwetu ni Nairobi na ujui Nairobi ni kubwa, mahali unaenda kupata ni wapi. Sasa ilibidi nilikuwanga na namba za brother yake. Ikabidi nitafute, na hiyo namba ni bahati tu ya Mungu juu yeye ndo alitumianga simu yangu kupigia brother yake. Sasa hiyo namba nikaisave. Na sana sana angepatanga nimesave namba hata kama ni yake na ya mamake, alikuwanga na delete zile namba kutoka kwa simu yangu. So ilibidi Ile nikasave ni kama mtu mwingine, yani mtu hawezi elewa ni nani. Nikaenda nikachukua hiyo namba nikampigia. Na saa hiyo nimesumbukana hiyo yote, sikuanga nakumbuka hiyo namba niko nayo. Naenda kuangalia karibu a month nikitafutanga tu hiyo namba.
Na mtoto saa hiyo
Na huyo mtoto saa hiyo hayuko kwa nyumba. Nimeripoti kila mahali, hakuna mahali najua mtoto. Hata ndio wenyewe walikuwa wananiuliza, kwani ulikuwa umeolewa na nani? Hata sijui, ati sijui sasa unataka tukusaidie, tutamtoa wapi? Yenyewe naona hata mimi mwenyewe niko na makosa. Nikapatanga hiyo namba, nikapigianga brother yake simu, brother yake akaniambililia kwao ni wapi. Na saa hiyo brother yake alikuanga na huku Ukambani huko, alikuanga shule huko. Ikabidi sasa niende mpaka, alinidirect mpaka huko. Kufika kwao, ninaenda nikachukua polisi mmoja hapo kwao, tuingie na yeye huko ndani. Tukaingia. Alafu mimi sijui kama ni huyu brother yao alikuwa anawapigia simu anawaambia nakuja. Mimi nilikuwa very surprised venye niliingia huko, mama yake na kijana. Hata kwa gate, nililetewa mtoto kwa gate haraka haraka, ndio huyu mtoto wako, hatutaki vita, ndio huyu mtoto wako.
Hey.
Mimi Wote wawili wakuja, wote wawili wakisemanga pole sana.
Mama ndiye alileta ama kijana?
Mimi nikafikiria hawa wamesikia uoga kwa sababu wameona huyu askari.
Ulikuwa na askari?
Eh, nilikuwa na askari mmoja. Nikamwambia huyu, tukatoka hapo na huyo askari kidogo, tukateremka mpaka chini huko. Nikamwambia, juu wamenipea mtoto, mimi sitaki ugomvi na wao, wacha mimi niende na mtoto wangu na wewe urudi kazini mwako. Nikachukua pikipiki. Hapo mahali kulikuwa mbali. Kupanda tu motorbike, hata hatukuwa tumeenda ka distance karefu, mtoto akaniambia yeye anataka kususu. Si nishukisha mtoto chini ya...
Alikuwa miaka ngapi?
Alikuwa na miaka 3 na kitu, 5 to 6 months. Miaka 3 na nusu ama miezi 5.
So, alibeba mtoto wake mwenyewe mwenye mlikuwa mmezaa naye. Ndiye alikuwa amebeba.
Eh, mwenye kwanza ameitwa mama yake huyo.
Oh, okay.
Mtoto akaniambia anataka kukojoa.
Alibeba time ulikuwa umeenda kupeleka sister yako boarding.
Kupeleka mtoto shule. Kuambiwa na mtoto anataka kukojoa, si sasa ni mimi nishukishe mtoto asikojolee mtu wa motorbike, akojoe chini. He, mtoto kwenda kukojoa. Mtoto ananiambia, "Mama, makojo yangu haitoki, sijui nasikia uchungu, sijui nini." Hapo hapo nikaona niangalie huyu mtoto shida yake, shida ya huyu mtoto ni nini. Kuangalia, unaona sehemu yote ya uzazi ya mtoto imefungana yote. Mahali makojo inatokea, makojo inatoka ni kama unaona ukiwa na kamnyore hii yenye ilikuwanga ya sukari kitambo, utoboe, uweke maji alafu utoboe kashimo, alafu sasa uanze kuifinya hivi ndio itoke maji venye huwa inarukaruka. Hivyo ndivyo alikuwa anakojoa. Nikamuuliza, "Ni nini ulifanya?" Ati ni baba aliniekanga kitu ilikuwa ya, ati aliniekanga kitu kilikuwa kikubwa, nikasikianga uchungu, alafu akarudi akanieka ingine ilikuwanga inakaa maji, nikaacha kusikia uchungu.
Kai.
Nikamuuliza kani, sasa mimi nikaambia mtu wa motorbike kwanza nirudishe huko, nijue ni nini hii yenye iliwekwa mtoto. Kurudi huko, mama yake aliniambia ati, "Unadhani sisi ni wajinga? Ndio maana tumekupea mtoto. Enda hata wewe, kama ni kuzika unazika uzike. Huyo hatawahi kuzaa. Mimi natakanga akuwe sister wa kanisa ya Catholic." Na yeye huyu sasa, huyu bwanangu akaniambia ati kama nadhani namtupa yeye, alafu niende na huyu mtoto aende akuwe mtoto mkubwa, aolewe, anizae, familia yangu iendelee kugrow. Hakuna mahali inaenda. Yangu imeishia hapo. Ati hata huyu mkubwa atang'ang'ana venye atang'ang'ana juu chini, akuje hata yeye amfanyie hivyo. Mimi niliona sitaki mabishano, mtoto wangu ndo ako na uchungu, nikachukua tena motorbike, nikapanda gari. Nikaenda mpaka Nakuru. Kwenda Nakuru, daktari mwenye alikuwa huko wa kupiga hizo picha, aliniambia lazima hiyo picha ipigwe kutoka na huku ndani hayuko. Alafu tena nikasikia tena hiyo picha kwanza nilipe, alafu nikuje kesho. Nikaona nikilipa alikuja kesho, leo ndio nitalala wapi? Nikaona wacha, hapana, wacha nipande gari niteremke mpaka district. Nikaenda mpaka district. Kwenda district tena, huyo naye alikuwa ameenda leave. Nikaambiwa niende Nairobi Women ama niende Kenyatta. Mimi nilienda Nairobi Women. Kwenda Nairobi Women nakuo, nikaambiwa hii picha inahitaji thao na huyu mtoto lazima afanyiwe operation haraka iwezekanavyo. Mimi sikuwa na anything kwa mfuko, so ilibidi nirudi na mtoto kwa nyumba akiwa mgonjwa tu hivyo. Mimi kurudi na mtoto kwa nyumba tu hivyo, ndivyo nilienda nikaambia wamama wawili watatu shida yenye mtoto wangu ako nao, wakanielekeza mahali kuna watu huwa wanapeananga maloan. Nikaenda nikapeangwa, wakanisimamia, wakuwa mama watatu. Nipewe, juu mimi sikuwa naenda hiyo nini, hiyo kikundi yao, so ilibidi nichukue, ni kama wananichukulia mimi, unaona. Nikapeangwa zikuwe 20,000. Nikapeleka mtoto wangu hospitali, mtoto akaenda akatibiwa na mtoto akakuwa sawa.
Sasa venye blunder daktari alifanya nikaona hata afadhali nihepe ama nihame. Daktari aliniwekea mtoto ka kitu kalikuwa kanakaa kama kaina kakando hivi ka white, ati ako kakitu, ako kashimo kasijifunge tena. Juu kakijifunga tena. Alafu sasa venye wanakatakata kule ndani, venye alikuwa amechomeka na super glue, ananiambia huyu mtoto wako alikuwa amelipiwa, ndio maana aliwekwa hii super glue, na hii super glue ikafanya vibaya ikachoma kabisa. So mtoto alikuwa amechomeka kutoka juu mpaka huku ndani. Akaenda akararuliwa na akawekwa kitu ndio asifungane tena. So mimi ilibidi nihame venye nilitoka huko hosi na mtoto, ilibidi nihame. Na ni kwanza nilitoka hosi venye daktari aliona ni ukweli alikuwa amelipiwa, nikaambiwa niende polisi, niende nishtaki. Mimi nikaenda nikashtaki na nikaenda na OB home. Nikaenda nikahama, nikatoka sasa mahali nilikuwa naishi Naivasha, nikarudi sasa Flyover, mahali kunaitwa Wakimbo. Kurudi kule sasa, unaona nilienda kale kanyumba kenye mathe alikuwanga anaishi, na ujue hii nyumba bado ilikuwa ya nyumba ya kurent, so ilibidi kwanza nilipe, alafu sasa ndio nianze kufocus huku kazi yenye nitakuwa nafanya. Mimi nikaanza sasa vibarua huko za, kuna kuanga na kazi ya kulima, kuchota muraa, hizi mchanga za mbao hivyo. Sasa kazi kaa hizo ndizo zinakuanga huko. Si mimi sasa nikaanza kung'ang'ana na hayo maisha. Mtoto akapona, mtoto hata ashapona, sasa nataka kupeleka huyu mtoto shule. Na kuna mwingine sasa alikuwa sister yangu, sasa bado wa rika yake, bado walikuwa rika moja. Nikachukua huyo mtoto na yeye nikampeleka shule. Tukaanza kung'ang'ana na maisha. Maisha tukapelekana nayo. Huyu mtoto mwingine mwenye alikuwa standard 8 akafika na yeye anataka kuenda junior, anataka kuenda secondary. Si mimi sasa ndo huyu, mimi nikaanza kutafuta usaidizi venye ataenda, mtoto akaingia secondary. Mimi wakati tu nilimaliza kuingisha mtoto secondary, na mashida zote zenye nilikuwa nazo, nilikuwa na kitu kaa 3 months sikuwa nimelipa hiyo nyumba yenye mathe alikuwanga anaishi. Na nilikuwa na loan ya wenyewe yenye nilichukuanga ndio nipeleke mtoto hospitali, na kazi hakuna, hata kama nilikuwa nimelipa, nilikuwa nimelipa twice. Na kazi hakuna. Mimi nilikuwa wakati nilienda siku yenye nilipata kazi, nikaenda nikirudi, mimi nilipatanga watoto wangu kwa bafu. Nilipatanga watoto wangu kwa bafu.
Kwa basi?
Bafu.
Oh, kwa bafu.
Kwa bafu. Na kulikuwa na tumvua hutu tudogo tudogo, sasa walikuwa wamejikinga mvua hapo. Nikawauliza, "Ni nini mnafanya kwa bafu?" Wakaniambia, "Mama, unatuuliza tunafanya nini kwa bafu na nyumba ilishafungwa?" Na hapo nje kuna moto ilikuwa imewashwa, although ilikuwa inakaa ni kama ni kupoa, ni kupoa inapoa. Sasa nikawauliza, "Na ni nini mlikuwa mnachoma hapa?" Wakaniambia ni vitu zetu zimechomwa hapo. Nikamuuliza, "Na nani?" Akaniambia sijui na landlord, sijui nini. Kwenda kuangalia kwa nyumba nikapata hakuna vitu, yaani hakukuwa na vitu kama vitanda, mattress, blanketi, viti, na TV zote hizo hakukuanga. Sasa vitu zenye niliona zilikuwa zimechomwa hapo ni kama vile manguo zangu, manguo za watoto, manguo zangu, madocument zenye zilikuwa kwa hiyo nyumba, mpaka picha ya mama walichomeanga hapo hapo tu. Yaani mimi nilichomewa, nikachomewa, nikachomewa mpaka birth certificate za watoto.
Nani alichoma?
Mimi kukuja kuchunguza nani alichoma, juu nilienda kwa caretaker. Caretaker aliniambia kulikuja wamama watatu. Wanadai walikusaidia kupata loan. Na pesa yangu pia nikashikiliana na wao wakauza. Na bado hata pesa hazijatosha. So ununue zingine tukuje tuchukue. Enyewe hiyo pesa.
Walikupeanga pesa ngapi?
Nilikuwanga nimepewa 20K na nilikuwa na miezi 3 na nilikuwa nalipa miezi 3 ya nyumba, na nilikuwa nalipa per month 2500.
Ya loan.
Ya nyumba. Miezi 3, si ilikuwa 7,500.
Tano.
Hizo vitu hata kama wangeuza pesa mingi, hazingefikisha 12,000. So yani walikaa ni kama madharau, sijui nini. Lakini unajua sana na mimi sijui singeenda ati niende nikashtaki mtu nilichukua. Unajua ni mimi nilichukua. Unajua ni mimi nilisign. So ilibidi ninyamaze. Nikapigianga tena mabeshte zangu simu, kuko kunakaa, kunakaa. Hiyo siku kwanza tulilalanga lodging na hao watoto. Kunaenda, kunaenda, kunaenda. Wakaniambia, "Hapana, Wambui, teremka na huku kwenye ulikuwanga unakaa. Hiyo mambo yote yenye ulifanyika ilishaisha. Wewe uteremke na huku chini, uanzie maisha na wapi? Na huku." So mimi ilibidi niteremke Naivasha tena. Nikaenda nikahostiwa na mama. Kama kitu kama miezi 2 hivi ndivyo nilihostiwa Alinihost kwake. Bwana yake naye akakasirika, anakaa ni kaa anataka kunifukuza, nikamwambia hata usinifukuze, naenda kesho. Huyo mama tulikuwa tunaenda tukienda kibarua, pesa yake na yangu ananipatia, yeye anakuja anashughulikia watoto sasa wakiwa wote. Sasa pesa yenye nilipata ikafika thao, tulienda tukatafuta kanyumba, hata kama hatukuwa na kitu, tukatafuta manguo zenye zilikuwa zimeraruka rarukanga kwake, tukaenda tukatandika huko chini, tukaanza sisi kulalanga, sababu bora tuondokee huyu bwana yake. Sisi tukaenda hivyo, nikaendaga nikakuta ule landlord mwenye alikuanga mwenye nyumba yangu yenye nilikuwa naishi huko na bwana yangu juu Hapana, hizo huko kwenye zilichomeka hizo zilikuanga za mamangu, mimi sikuanga nimebeba kitu kutoka kwangu kupeleka kule.
Kwenye nyumba vitu zilichomeka?
Sasa kwenye nilikuanga naishi Naivasha huko, sasa ndio nilikuwa naenda kutafuta huyo landlord juu wenyewe hata kama nilikuwa na deni, kuanga na deni ya mwezi mmoja huko kwake, nione kama atanipea kitu kimoja juu obvious kama alitoa akaweka kwa store, hizo vitu anaweza nisaidia nazo na zinisaidie. So nikaenda nikajua alikuwa mama mzuri na kwa plot yake nilikuwa nimekaa sana. Akaniambia hata nisisikie nikiwa na shida, niende nichukue vitu zangu atanipatia zikiwa zote za nyumba. Mimi nikaziendea. Kutoka wakati huo mpaka saa hii nakaa na hizo vitu. Sasa lakini shida mahali ilikuja ikaangukia, shida ilikuja ikaangukia hapa. Unajua sasa watoto wote venye naendelea tu kustruggle nao wanaendelea kukua. Huyu mtoto wangu, hao watoto wawili, kabradha kangu na kasichana kangu na kabradha kangu tu tudogo, wote tuko grade 1. Huto tutoto wote tuwili sasa hivi nimetusomesha nursery, tuko grade 1. Yaani niseme sina mtoto wa nursery kwa nyumba, wote tuko grade 1. Shida yenye iko ni Januari yenye nilitokanga kule wakati vitu zangu zilichomangwa nikateremka huku Naivasha, ndio nichukue watoto nipeleke shule, mwalimu alikataa kuwachukua. Ati kwa sababu mimi sina pesa ya kuwachukua, na kila mtoto nilikuwa nalipishwa 6,300. Unaona? Nikifanyia watoto wote wakiwa watoto sita hesabu, juu huyo secondary nilitoa, nikifanyia watoto wote hesabu, hao watoto walikuwa wanahitaji 47,000 na mimi sikuwa na hata 1,000 sikuwa. Ikabidi niteremke kwa education niende nikawaambia at least wanisaidie venye hao watoto wataingia shule. Niliitiwa ule mwalimu, ule mwalimu akaniambia ninunulie watoto vitabu waende shule, lakini nisiende mkono mtupu, hata kama ni kitu kidogo nipeleke, alafu niishi nirudingi kupeleka. Mimi nilienda nikapelekea huyu mwalimu 2,000, akachukua watoto. Kutoka hiyo siku mpaka wa leo, nikudanganye Mungu anione, mimi sijawahi mpelekea pesa yoyote. Anafukuzanga, alikuwa anafukuza, akifukuza watoto wanakaa siku mbili ya tatu wanaenda, wanasoma wiki moja wanafukuzwa, yeye tena hiyo siku ingine wanaenda. Unaona ni kama huyo mtoto amesoma tamu mzima. Tena ile tamu ingine tena wanaenda hivyo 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 hivyo. Nikimfanyia hesabu mwalimu pesa yenye alikuwa anadai ya hao watoto za shule, hiyo yenyewe ilikuwa ngumu sana kwangu kuipata, na unajua unajipatanga saa zingine uko na pesa ya kununua chakula, huna ya kulipa shule, huna ya kununua kitu kama nguo, hata rent saa zingine unajipata enyewe inakushinda. Juu hawa watoto kuwapea chakula ati ndio usemekane umewapea chakula washibe. Mimi kwangu kwa nyumba napikanga kilo 3 ya unga ya ugali. Na si ati nimepika ati.
Wangapi wote kwa jumla?
Wote sasa sahii watoto ni watoto saba.
Plus sisters wako.
Wote wako wote, wangu na sister Wangu ni watatu.
Wako ni wangapi? Watatu.
Na sasa hao Siblings ni wanne.
Siblings ni wanne.
Sasa tuko wote tuko saba. Sasa saa hiyo mimi siko hapo katikati. So mimi naweza kula kwa jirani, hao watoto wote ni saba. Ukipikia watoto hiyo kilo 3 ya ugali, si ati umepika washibe. Hapana, na kesho watashinda njaa. So lazima upike zikiwa kilo 4 ndio hao watoto wapate kaugali kidogo kidogo ya kubeba. Niambie, za rent ndizo utatoa wapi? Na kibarua ni 300. Za shule nazo ndizo zitatoka wapi? Ya nguo unapata mtoto amerarukiwa mpaka uniform hana, na huna choice. Mpaka saa hii wako kwa nyumba.
Unafanya kazi gani?
Nafanya kazi ya kibarua, nikiitwa kazi kibarua naenda, ya shamba, kufua nguo, nikiitwa hata kwa hiyo bar niende nishinde leo, nilipwe hiyo 300, mimi niko sawa. Hiyo ndio kazi yenye nafanya. Na si ati ni kila siku, kunaendanga ninakosa.
Pole Naomi, ningependa kujua huyu mume wako ambaye alilala na mtoto wako yuko wapi?
By the way, hata nimesahau. Unaona wakati nilipatanga vitu zangu zimechomwa za nyumba, ndio nitoke Kinangop niteremke Naivasha, ndio mamake alinipigianga simu. Akaniulizanga ati kama mimi siendi mazishi. Nikamuulizanga naenda mazishi ya nani? Akaniambia ati bwana wangu alikufa, nimpelekea watoto waende wakazike Baba yao. Hii kwanza nikakuwa concerned sana, nikamuuliza na aliuawa na nini? Akaniambia ati alichapwa na watu, ati kwanza sibusikia kwanza madharau. Ati alichapwa na watu na nikichunguza sana naona hao watu wewe ndio uliwatuma wafanye revenge. Nikamuuliza na kwani wakidai walikuwa wanadai alifanya nini? Ati sijui tena alirape mtoto sijui wa nani, alirape mtoto wa jirani hapo, unaona?
Huko ushago.
Sasa mama yake anajaribu ni kama anamfuniafunikia, kumfunafunikia. Sasa lakini venye aliniambia ati anaona ni kama mimi ndio nimetumana aende auawe, aliniuma. Mpaka nikamwambia madhe, hata wewe unaona venye mlinifanyia mtoto wangu mlikuwa mmefurahia, hata wewe zika wako ukuwa umefurahia na usinipe stress. Kakaa hivyo. Mimi kutoka wakati huo mimi hata saa hii sijaiongea na yeye tena. Kitu ingine tena naombanga sana sana. Mimi natakanga sana sana kujua watu wenye waliuanga mama ni kina nani, kwa sababu huyu msichana mwenye alishikangwa aliachiliangwa. Aliachiliangwa na mimi ninamuonanga, na mimi si ati ninamuonanga ati tuongee na yeye kanini. Nikimuona tu hivyo kwanza nasikianga roho yangu imechafuka vibaya sana, naendanga mahali mbali sana. Tusijaribu tukutane na yeye, juu tukikutana na yeye kutakuwa na mambo zingine yenye si mzuri. Mimi naweza sana sana taka kujua hao wenye walimuua ni kina nani. Sijawahi jua. Na hakuna kitu nishaiambiwa. Hata simu yenye niliambiwa nitapigiwa, hakuna simu mimi nishaipigiwa. Hata saa hii nimeishi tu kungojea.
Kwa hivyo bwanako alikufa, yani aliuliwa juu ya kurape mtoto.
Eh.
Kwa hivyo ilikuwa tabia yake.
Eh, ni kaa ilikuwa tabia yake. Lakini kutoka venye tulikuwa tunakaa na yeye, mimi sikuonanga akirapingi wengine, lakini venye tuliachana akaenda akarape huyu, ni kaa aliingiwa na kiroho kingine kia kurape watoto wa wenyewe.
Na nikuulize, huyu mtoto sasa ako miaka ngapi mwenye alirepiwa?
Sahii ako miaka 8. In fact, Anajua tu, ukimuuliza vizuri kwanza anakuelezeanga vizuri kabisa.
Anajua hiyo story? Anajua what happened?
Eh, kila kitu anajua, hata daktari alikuwa anamwambia kila. Alafu unajua mtoto alikuwa ameanza kuongea akiwa na mwaka. So mtoto akiwa na hiyo miaka 3, daktari akimuuliza alikuwa anaongea vizuri sana. Nilifanyiwa hivi na hivi na hivi. Na nikiambia shosho, shosho ananiambia ni uongo.
Kwa hivyo alikaa huko muda gani na huyo shosho?
Mwezi, alikaa huko mwezi. Kitambo nimpate, alikuwa amemaliza mwezi.
Hiyo kitendo inakaa ilifanyika, alimrepia huku penye mlikuwa mnaishi ndio aende naye ushago, ama alimrepia ushago?
Alimrepia huko. Alimrepia huko juu huku kwenye tulikuwa tunakaa naye venye alichukua mtoto, hakusimama hata kidogo, alienda direct mpaka huko. Na wakati alienda huko, mamake alinipigianga simu akaniambia ati nimpelekee huyu mtoto mwingine mkubwa na manguo zake, naonekana nimeshindwa na kulea.
Mama. Kwa hivyo mama alijua kwamba kijana
Huyo mama alikuwa anajua kila kitu. Si ati huyo mama ati si ati hata ni siri. Huyo mama alikuwa anajua kila kitu. Kama hakuwa anajua, mbona alikuwa ananiambia anatakanga huyu mtoto akuwe sister wa kanisa ya Catholic wenye hawazaangi? Si alikuwa anajua? Huyo mama alikuwa anajua.
We. Na huyo bwanako alikuwa na uhusiano gani na mtoto pale nyumbani?
By the way, hata ndio maana alimrepingi haraka hivyo, juu mtoto alikuwa rafiki yake baba. Hata saa hii ukimwambia ubaya wa babake, yeye haonangi, yeye anaonanga tu hiyo kitu yenye alimwekanga akasikia uchungu. Yeye haonangi. Umwambie ubaya wa babake, yeye haonangi.
Alikuwa anampenda.
Alikuwa anampenda sana wote, mpaka huyo mkubwa. Yeye unaonanga saa zingine hata huyo mtoto akitamani kukaa na huyo baba yake tu, saa mimi nawaangalianga tu. Unajua mtoto na ujinga wake. Sikuwahi ona siku moja hawa watoto wakiwa wamekosana na baba yao, ati sijui ni hivyo. Walikuwa wanapendana tu sana.
Unaweza ambiaje wazazi?
Kwanza sana sana, lakini wacha nisiseme ati ni careless, juu si careless nilikuwa nayo, nilikuwa shughuli za mtoto kwa huyu, kwa ule mwingine. Lakini wale wazazi kwanza sana sana huwa mnaachana na bwanako, unamwachia watoto, especially wa kike. Unakuanga umeacha watoto wako kwa shetani, ukisemanga ni bwanako umeachia watoto. Mtu achunge mtoto wake. Usiwahi kuja kulia siku moja ama siku usemange, "Heri ningejua," na ni yenye haiwezi kukusaidia. Juu saa hiyo ndio saa hii huwanga na regret. Na si ati na regretingi ati nilimuachia. Mimi niliacha watoto kwa nyumba, niende nisaidie ule mwingine, nisaidie ule mwingine, nikuje sasa niendelee kutegemea kusaidia hao wengine, nikapata sasa na mimi Nishatendwa.
Lakini mbona aliamua tu kubeba huyu na watoto wake si walikuwa wawili? Aliamua tu kubeba huyu mdogo. Huyu ndiye alikuwa mkubwa hiyo time.
Si alikuwa mdogo. Ule mwenye alikuwa mdogo nilikuwa na yeye kwa mgongo.
Oh.
Sasa huyu mwenye alikuwa katikati, huyu sasa ndiye alikuwa second born. Sasa nikisema mimi pangu ndiye alikuwa second born wangu.
Oh, okay.
Lakini yeye akidai, yeye anadai ni first born wake na ndiye ameita mama yake, so ndiye alibeba. Kaacha first born wangu.
Na pia kuna kitu umetaja kwamba after umetoka kuzika mama yako, ukakuja na dada zako, your siblings. Akauliza mmoja, unataka kwenda
Ati anataka kuenda kutembelea mama yake.
Kutembelea mama yako.
Aliuliza huyo msichana mwenye ni mkubwa sahii kwa secondary, huyo ndiye aliulizwa hiyo swali. Sister yangu akalia, lakini ilirudingi mahali nikamuongelesha, nikamwambia venye mama alienda sahii hakuna kitu yenye hatuwezi patana nayo, hata utambua. Hata kuna wakati alikuja akawaambia hapo ati kuna huyu sister, kuna mwingine mdogo wake akamwambia ati tunataka kukula, akamwambia aende kaburini akafufue mama yake, aende amnunulie chakula. Huyu na yeye huyu aka katoto kengine na aka brother kangu kadogo kakamkimbililia hapo, alikuwa anambeba mandizi na akachukua mandizi apewe mtoto, mtoto kuenda kuchukua, akaanza kuambia mtoto anatingika kama umbwa, ati sisi tunakuanga familia inakaa nikaa imetusiwa, wazazi wetu wanakufianga kwa barabara kama maumbwa, sijui. Sasa hapo ndipo tulifikishananga na yeye, nikamwambia wewe nenda kwenu, wacha mimi nibaki kwetu nipambane na mashida zangu.
Baba yako alikuja akapona?
Babangu hakuja kupona mpaka wa leo venye tunaongea na wewe hivyo. Mimi sikuwahi jua hata mahali anakuanga ni wapi. Mimi sijai jua na hata sijai enda kutafuta.
Na watu wa kwao bado hakuna uhusiano?
Ujua Watu kwa kina babangu najua mmoja tu. Na huyu mtu nilimuonanga nilikuwa mtoto wa miaka 8. Kuna wakati nilikuanga nimelazwa hospitali Nakuru na huyo babangu mdogo huyo alikuanga anakuja huko kuniangalia. Venye tulitokanga naye hospitali huko nikarudingi nyumbani, mimi huyo babangu mdogo sijai, lakini nasikia aishingi Muru. Sasa mimi si contact kwake, mimi sijui yani, alafu na yeye pia hatutafutangi. Sasa unaona hata mazishi ya mama hakujuanga, hata mambo sijui na brother yake mimi sijui kama anajuanga, juu kama anakuanga ananijua, si wangekuanga wananitafuta. Mimi sasa hiyo mimi nashindangwa nitaanza wapi?
Na Naomi, hiyo familia ambayo ulikuwa umeolewa wakarape mtoto wako, unasikia walisema mtoto hatawahi zaa, yaani kuna maneno ambayo yalitamkwa juu ya huyo mtoto. Labda uhisi kwamba inamuaffect psychologically ama itakuja kumsumbua baadaye. Kuna kitu ambacho umeshughulikia?
Mtoto? Mtoto hakuja affectiwa, yani tuseme hatawahi zaa venye walisema?
Yeah.
Hapana, mimi pangu mimi najua kuzaa atakuja kuzaa. Unajua kwa nini hao watu walikuwa wanasema huyu mtoto hatakuja kuzaa? Kwa sababu tayari wameshamweka super glue, atazaa na nini?
Lakini sasa yako sawa.
Venye inaendelea kukua atazaa na nini? Sasa hiyo si ndio walikuwa wanadai hatawahi zaa. Lakini si alitibiwa na daktari. Kwanza daktari walimpiga picha wakaniambia mpaka uterus ya mtoto iko sawa, mbona asizae? Mimi yako sawa, lakini tena Mungu wenye tunaombanga hai ananga shida ya masikio. Huyu mwingine akikutendea vibaya, Mungu anafungulia masikio na mambo yako inakaa iko mzuri. Mimi wangu atazaa.
Sahii hana shida ya kuenda choo nini?
Hapana, hapana, imagine kako fiti tu, ako sawa kabisa.
Lakini labda akiwa mkubwa atahitaji guiding and counseling, aongeleshwe.
Sasa unaona sasa wakati kaa huo sasa ukifika apajipata yako na lakini ujue venye ako mdogo hivi anaweza enda akisahaulingi nikisipomkumbusha, unajua hivyo. Alafu venye nitaenda nikimuongeleshanga nikimuongeleshanga ataenda asahau, unaona. Sasa akienda akuwe mkubwa hata anaweza kosa kuwa anamhitaji, unaona.
Kweli.
Ama nikiona anamhitaji naweza mtafutia hata mama. Unajua mimi niko kama mzazi, kuna kitu naweza shindwa kuambia mtoto wangu, nimtafutie mtu mwingine nimwambie niambililie hivi so and so kulikuwa kumeenda hivi na hivi na hivi, itakuwa tu ni sawa, lakini mimi najua tu kwa mapenzi yake Mungu ata succeed.
Amen. Uliolewa tena?
Hapana. Sasa kwanza saa hii wacha nikuambie, Hata ni juzi nilikuwa nachekesha mama wengine kwa shamba mahali tulikuwa. Mimi sahii hata nikiweza pata mwanaume hivi anajikuna hivi, pesa zinamwagika chini, wacha nikule mchanga nilale. Sitaki.
Uko na miaka ngapi?
Sahii na tano 30, 35. Hata sijafikisha.
Mtoto mkubwa na miaka ngapi?
Wangu ako na 14.
14. Unasema mambo ya wanaume hutaki.
Ah, sitaki. Wanaume ni watoto tu peke yake na kulea uko peke yako.
Oh, sawa Naomi, basi peana ujumbe wako wa mwisho, zungumza na ile familia ambayo walitenda kile kitendo kwa mtoto wako, zungumza na yule msichana ambaye alihusika kwa kifo cha mama yako tunapomaliza.
Mimi huyu msichana mwenye kwanza alifanya hivyo, juu huyu kwanza ndio ananiumanga sana. Ajue siku ya masiku, juu najua hata yeye mwenyewe ako na watoto na niliwaona hao watoto wake venye alifanya, aombe Mungu sana juu hata yeye anaweza jipata hata yeye amefanyiwa hivyo na watoto wa rika yake kama hao watoto. Na mwenye venye najuanga haswa ni nani walifanyanga hivyo, naweza penda sana sana aende awatoe, at least hata mama yangu apate haki. Na hao wenye walinifanyia huyu kwanza sana, wacha niache kwanza kusema ati hao wenye walinifanyanga, juu mzee ndiye alifanyanga hivyo na yeye alipatanga kichapo chake na akaenda hivyo. Na mathe na yeye akafanya tu hivyo. Kitu tu nisikie tu uchungu. Mimi kusema naweza sema kumsamehea, nilimsamehea, kitu yenye nitafanya, sitawahi toa hiyo mambo yote kwa roho yangu na kwa fikiria zangu. Hata siku yenye tutawahi kutana na yeye, mi bora tu asiwahi niongelesha juu kwa by the way anaweza niongelesha kutoke tu vita ingine itakuwa mbaya sana. Naweza sema hivi, kusamehea mtu ni kutoka kwa roho yako. Lakini juu mimi nilimsamehea na mdomo, wenyewe kwa roho yangu sijai msamehea, si uongo. Nitawasamehea wote wakati nitaona Mungu amenitendea haki.
Haki gani? Kwa mtoto ama
Kwa mtoto, kwa wote, nione.
kwa mtoto Nataka haki gani?
Unaona hiyo maneno yenye mathe aliongea hivyo, ati si hata yeye ako na wasichana, nitendewe haki hapo hata kati hiyo hao watoto wasichana hapo.
Alright. Naomi, sema namba yako ya simu, mtu akitaka kupata atakupata wapi?
Namba yangu ya simu ni 0703 534319. Na mtu akitaka kunipata saa hii, mimi niko Naivasha.
Jina ni nani? Inaleta nani?
Jina inatanga Naomi Nding'uri.
Okay. Wow. Asante sana Naomi kwa muda wako na pia pole kwa yale ambayo ulipitia, lakini natumai kwamba uliweza kuheal.
Hata kaa si sana, at least huwa najaribu.
Ya mtoto uliheal? Ya mama ndio bado, juu ni 2020.
Bado. Ni bado juu nikikaa tu hivi peke yangu, ni kwanza sana sana nikiona nikiwa na shida fulani naonanga tu mama yangu, naanza tu kulia peke yangu, naona kama wangefanya hivyo, hii mambo yote ningekuwa nayo ingekuwa inanikuta. So ni ngumu sana kusamehea mtu.
Lakini usijali, mambo yote yatakuwa sawa. Kwa hivyo asante sana kwa muda wako. Lea watoto vizuri, waeke vizuri kwa njia ya Mungu kama inawezekana. Mimi nimesema asante kwa muda wako, na to our audience, thank you so much for tuning in to Tales by Nelima. My good name is Edith Nelima. I have been talking to Naomi. This has been her story, and I believe it will take you somewhere. It will encourage somebody. If you are watching us for the first time, kindly consider subscribing to our videos. Stay tuned for more stories to come. Bye bye.